E bwana, huyu ni shabiki mwingine wa Simba ambaye amekuwa kitamba kwenye mitandao ya kijamii.
Mara nne.
E bwana mkali, jina lako nani Tanzania kujue?
Kwa jina naitwa Kitaa.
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 Kitaa tu basi.
Hilo jina la kitambulisho, jina lako la mtaani?
Jina la mtaani.
Ah, la kwako rasmi.
La kwangu na Yesu naitwa Amiri.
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 E bwana Amiri, Simba ubingwa mara ya nne. Ni siri ya mafanikio kwa klabu yako ya Simba kuchukua ubingwa wa nne mfululizo ni nini?
Siri ni kujituma na klabu yetu iko vizuri, na sasa hivi kilichobakia ni kuweka tu maboresho madogo madogo. Hatuwezi tukafumua tukasema eti tufumue kikosi kama wenzetu wanavyoanza kufumua. Sisi hatufumui. Sisi tunarekebisha palipobonyea tunapainua, na kikosi kitakuwa kiko vizuri. Na msimu ujao tunajua tunasema bado misimu 6 sasa hivi. Hii ni minne, bado 6. Bado ikishafika 6 inakuwa 10. Tukishakuwa 10 ndo tunafikiria kwamba hawa watu tuwape au tufanyeje? Ndo tunachotaka sisi.
Sasa mzee mwenzangu, wao wanasema pamoja kwamba nyinyi mnachukua ubingwa, mbona mwafungi? Wanasema nyinyi mnachukua ubingwa lakini hamwafungi.
Unajua siku zote, ngoja nikwambie, timu ndogo siku zote zinafikiria kumfunga mkubwa, uchanielewa? Na mkubwa anafikiria kuchukua kombe la Afrika na ligi kuu ya Tanzania.
Njoo nifuate mimi, watakuibia. Nifuate mimi, watakuibia.
Najua.
Unajua eh? Njoo huku. Eh bwana, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Oya, tangazo kutoka kwa DJ. Eh bwana, hapa kuibiana hakuna. Ukimwibia mtu kishikwa hapa, kitakachokutokea kitakuwa kitu kibaya. Turudi kwenye mazungumzo yetu.
Vijana tulieni.
Tarehe 25 mnao wenzenu ijayo.
Jumapili. Nasema hivi, Simba afungwe mara mbili. Umesikia? Hapa tuseme ni kunguru kamnyea binadamu. Kunguru kamnyea binadamu. Na tunahakikisha huyo mtu anayejisifia naye wanamuita mzee, si mzee nani?
Mzee Mpili, mimi nakwambia.
Mzee Mpili. Huyo mzee Mpili. Mzee Mpili aibu atakayoipata Kigoma hatakuja kuisahau katika maisha yake tangu aijue hii. Kama angekuwa anapenda hii Yanga tokea enzi hizo, ingekuwa shawapa misimu yote mitatu ubingwa. Lakini kaja kujichomeza hizi kipindi cha mwishoni hapa. Na tunamwambia mzee Mpili, utatulia kama moja. Mzee Mpili atatulia kama moja.
Tulia kama ngapi? Kwa maana gani?
Kwa maana yake ni kwamba kaja kutafuta kiki mzee Mpili. Sisi kama sisi tutawaonyesha kwamba ligi ina wenyewe, na sisi ndio Simba, mwingine panya, na tunapiga mfululizo. Tunapiga mfululizo. Sisi tutachukua ubingwa FA ligi kuu mara 10 on dot.
Yote.
Mzee mwenzangu, sikiliza.
Nakusikiliza.
Siahidi kitu, ila naahidi ubingwa wa FA.
Ndio.
Na tutakuta mimi nishakata tiketi ya Kigoma. Nishakata tiketi ya Kigoma.
Na mimi nayo.
Tukutane Kigoma, utaamini kama jamaa kaja Kigoma kwa ajili ya nini?
Mzee mwenzangu mdogo mdogo John Raphael Bocco msimu huu anakuwa top scorer Mtanzania baada ya Meddie Kagere misimu miwili. Top scorer amebakia kwenye klabu ya Simba. Imehama tu ardhi. Kutoka Rwanda imekuja Tanzania. Siri yenu nini wana Simba?
Ni kwamba unajua kwanza Bocco hakuna mchezaji ambaye atakuja kumfikia kwa magoli hapa Tanzania. Hata huyu labda chipukizi tumlee aje aibukie kama Bocco.
Mohamed Hussein anasemekana ndo mfungaji muda wote afunga magoli mengi. Wanasemaje?
Hamfikii Bocco, hamfikii Bocco.
Zama hizo msemo zangu.
Bocco hamfikii. Hamna aliyovunja rekodi ya Bocco. Bocco ndo rekodi. Bocco ndo kila kitu Tanzania. Ndo maana umesikia? Ndo maana alivyoingia hapa uzalendo ukatumika bwana. Huyu mtu ana 15 sasa hivi. Alafu Mushimba ana kasi sana. Mushimba alikuwa anataka amchukue kiatu na mfungaji bora. Lakini Gomez kaona huyu mzawa, ngoja aingie afanye maajabu ili hesabu iweko vizuri. Sasa hivi wanaenda 16, 15, 14. Yaani ni mwanzo mwisho. Tuulizie huko nyumba ya pili, kuna mtu amefikisha hata 8?
Bwana, yupo mtu? Hamna, wanasema hamna.
Nyumba ya pili, yani 8 ni kama tunamfikiria huku kwetu yuko nani? Huku kwetu Miquissone ana 9, Miquissone ana 9. Ni Chama. Ni Chama. Yaani ndio mtu wa mwisho. Hao wengine wana 5, wana 5, wana 4. Yaani ni kwamba msimu huu mchezaji bora, mfungaji bora, kolokolo zote unazozijua za zawadi tumejaza kwenye kikapu. Zote tumejaza. MVP.
Inaitwa
MVP Chama.
Tulie, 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 tulie.
Nataka uniambie hivi kwamba kila kitu mnachukua makorokoro kwenye ligi hii, si ndio? Sawa sawa. Sawa sawa mzee mwenzangu. Pamoja sawa babake, pamoja na umaridadi wa timu yako kuna pahala kwa msimu ule unaona kuna kitu kikiongezwa kitakuwa bora sana.
Nasema hivi kwanza, mimi siwezi kuisemea klabu kwamba aongezwe fulani, apunguzwe fulani, aondoke.
Eneo gani unafikiri likiongezwa kitu kitakuwa kizuri?
Eneo ambalo mimi najaribu kuweka sawa ni pale mbele. Pale mbele kwenye ufungaji pale.
Tunataka magoli
Kwa pale magoli tunataka magoli ya kasi mno. Kuna timu ambazo unakuta unakutana nazo, kuna magoli tunanyimwa magoli ambayo unakuta sio ya fantastic. Sasa tunahitaji kijana mnyumbulifu, damu changa ambayo anaweza haogopi beki, haogopi kifo, haogopi nini.
msimu ujao tunataka goli 100 msimu ujao.
Ni mwanzo mwisho. Na huku nyuma huku tuongezewe beki kama wawili hivi.
Msimu ujao tunataka goli 100, goli 100 msimu ujao.
Huku katikati huku watu wache kama tulivyo. Huku katikati na huku pembeni huku mashariki ya kati, magharibi ya kati, watu wache kama udada wa kipa unazungumza.
Kwenye kipa.
Wengi sana brother, msimu ujao.
We blaza, mambo ya kipa, hebu mambo ya kipa. We, mambo ya kipa unazungumza nini?
Msimu ujao tunataka goli 100. Msimu ujao tunataka goli 100.
Mambo ya kipa unazungumza nini?
Msimu ujao tunawapiga.
Mama yuko wapi mama?
Mama nimemwacha juu huko, alafu nataka nikamchukue, nimemwacha nyuma hapo.
Kamchukua tuongee naye.
Nataka nimemwacha.
Kamchukua
Msimu ujao tunataka
Ni kweli?
fuja naye ongea na mimi.
goli 100.
Unanisubiri?
Namtaka niko hapa chini.
Brother iko hivi.
Anti, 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 ngoja kwanza nchi ya Mama Samia Suluhu hii.
Ndio.
Odo.
Basi njoo ongee.
Anti, anti nakukumbuka vizuri sana.
Kumbuka na nilikwambiaje?
Bila shaka.
Nilikwambiaje?
Niambie.
Nilikwambia ubingwa wetu utakuja, utaniuliza tena.
Ya. Ndio.
Umeniona? Tumefanyaje?
Mmechukua.
Na Kigoma tunaenda kufanya?
Niahidi nenda kwa Kigoma.
Kigoma tunaenda kufanya nini?
Nakusikiza wewe leo.
Macho yangu si unayaona?
Yep.
Ukiniona si utanikumbuka?
Yep.
Ehe.
Macho yanakudai mshahara unajua.
Basi utanitafuta tena. Na mimi nakwambia nitaenda na nitakutafuta.
Kigoma unakuwa mimi nakutafuta wewe.
Mimi si unanijua?
Vizuri mno.
Ehe, si unanikumbuka?
Ndio.
Tayari mmechukua ubingwa. Wanasema ubingwa bila kumpiga mtani hauna utamu. Wewe unasemaje?
Amna, kama tunavyosema bado tumebakia na mechi moja na tunaenda kumpiga, tunafuta kila kitu.
Bingwa akafungwa na robo.
Mnaenda kumpiga?
Tunaenda kumpiga na tunafuta kila kitu, watafuta.
Brother, malengo ya timu ndogo ni kuifunga timu kubwa.
Maana
Malengo ya timu ndogo siku zote ni kuifunga timu kubwa. Wao wanashangilia kutufunga sisi. Sisi ndio mabingwa wa nchi hii mara 10 mfululizo. Malengo ya timu ndogo siku zote, malengo ya timu ndogo ni kuifunga timu kubwa. Lakini malengo ya timu kubwa ni kuchukua ubingwa brother. Simba ndio bingwa wa nchi hii.
wao walisema wakikosa ubingwa waulizwe. Sasa hivi wanaanza wao Morrison kesi sijui nini sijui nini, yani nini? Wana mara basi mara tata.
Sikiliza nikwambie, subiri nikwambie kitu kimoja. Subiri nikwambie kitu kimoja. Saa hizi si mgangao ni mzee Mpili.
Mzee Mpili ni mgangao.
Hadi wamempa mabodyguard. Sasa tuone tarehe 25 kama huyo mzee Mpili ndo ataingia uwanjani. Dakika 90 zitaamua. Hatusemi sana. Sisi mashabiki wa Simba hatusemi sana. Dakika 90 zitaamua kama kweli mzee Mpili ndo wamemsajili kwa hela zote, basi tutaonekana hiyo tarehe
Leo hawezi kuwasha data engineer Hersi. Engineer Hersi leo hawezi kuwasha data.
Na mzee Mpili kama Dr.
25.
Shika tu, kama Dr. Shika tu amemleta kwa kiki, hana lolote, habari ndio hiyo, Yule Dr.
Anatafuta kesi tu yule.
Shika tu hana lolote.
Yule anajificha. Mimi nikwambie kitu moja bro. Yule engineer Hersi alisema kwamba Yanga akikosa ubingwa wamuulize yeye. Baada ya kuona swali ni gumu, ameamua kujificha kwenye kivuli cha basi. Tunasemaje? Ajibu maswali ya Yanga, ubingwa uko wapi? Siku zote nikwambie kitu kimoja brother, narudia tena kauli yangu.
Mpira sio maneno.
Yaani malengo ya timu kubwa ni kuchukua ubingwa brother. Malengo ya timu ndogo ni kuifunga timu kubwa. Simba amefungwa mpaka na love shooting msimu huu, lakini leo ndio bingwa.
Mwisho naambia wapenzi wa Simba tushikamane, tuzidi kushikamane, tuchukue tena na mwakani tuchukue nini? Tena.